Tanzania, karibuni katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-2025, huku kinara tukimuona ni Singida Black Stars FC, yeye akiwa amekwisha cheza michezo minne na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni pointi 12. Nafasi ya pili inakwenda Kigoma, huko mwisho ya reli tunakuta Mashujaa FC wakiwa wamekwisha cheza michezo mitatu na pointi 7 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tatu ni Fountain Gate FC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo minne na pointi 7 ndizo walizokusanya. Nafasi ya nne inakwenda kwa Tabora United Nyuki kutoka Tabora FC, hao wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo minne na pointi 7 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tano inadondoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, tunamkuta Simba Sports Club yeye akiwa amekwisha cheza michezo miwili na pointi 6 ndizo alizokusanya. Nafasi ya sita tunakwenda tunakuta katikati ya jiji pale kuna Dodoma Jiji FC, yeye akiwa amekwisha cheza michezo minne na pointi 5 ndizo alizokusanya. Nafasi ya saba ni KMC FC akiwa amekwisha cheza michezo mitatu huku amekusanya pointi zake ni 4. Nafasi ya nane ni Dar es Salaam Yanga Afrika, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao ni mmoja tu na pointi 3 baada ya kumpiga Kagera Sugar nyumbani kwake goli 2-0. Nafasi ya tisa tunamkuta ni Tanzania Prison, yeye akiwa amekwisha cheza michezo mitatu na pointi alizokusanya ni pointi 3. Nafasi ya 10 ni Pamba Jiji FC kutoka jijini Mwanza, huko kwenye mambo ya samaki na Sangala. Pamba Sports Club wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo minne na pointi walizokusanya ni pointi 4 tu katika michezo yao minne waliokwisha icheza. Ni msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania, ukiwa kinara tukimuona ni Singida Black Stars ndio kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, akiwa amekwisha cheza michezo yake minne na pointi mpaka sasa amekusanya pointi 12. Nafasi ya 11 ni Namungo FC, yeye akiwa amekwisha cheza michezo minne na pointi 3 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 12 ni Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, au wakiwa wamekwisha cheza michezo yao miwili na pointi 2 ndizo walizokusanya. JKT Tanzania ni nafasi ya 13 wakiwa wamekwisha cheza michezo yao ni miwili na pointi ni 2 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 14 tunamkuta Mgosi kutoka Tanga, huko ni Coastal Union akiwa amekwisha cheza michezo yake mitatu, pointi 1 ndiyo aliyokusanya. Huku nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutoka Bukoba, huko akiwa amekwisha cheza michezo yao minne na pointi 1 ndiyo aliyokusanya. Na wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League ni Ken Gold FC akiwa amekwisha cheza michezo yake mitatu na hana pointi hata moja. Ni msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania tukiona kinara ni Singida Black Stars akiwa amekwisha cheza michezo yake minne, pointi ni 12. Mashujaa FC kutoka Kigoma michezo yake ni mitatu, pointi ni 7. Fountain Gate michezo minne, pointi ni 7. Tabora Nyuki yao kutoka Tabora michezo yao minne, pointi ni 7. Simba Sports Club mwanaume kutoka jijini Dar es Salaam akiwa amekwisha cheza michezo yake miwili, pointi 6 ndizo alizokusanya. Dodoma Jiji FC kutoka katikati ya jiji la Tanzania, nchi ya Tanzania, Dodoma Jiji wakiwa wamekwisha cheza michezo yao minne, pointi ni 5 tu ndio walizokwisha kusanya. KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam Kinondoni huko wakiwa wamekwisha cheza michezo yao mitatu na pointi 4 ndizo walizokusanya. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam tunakutana na Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwa amekwisha cheza mchezo mmoja tu na pointi 3 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 9 tukienda tunamkuta ni Tanzania Prison FC akiwa amekwisha cheza michezo yao mitatu na pointi 3 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 10 ikikamatwa na Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza wakiwa wamekwisha cheza michezo yao minne na pointi zao 3 ndizo walizokusanya. Ni msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League, kinara ni Singida Black Stars akiwa na pointi zake 12. Mashujaa pointi ni 7, Fountain Gate pointi 7, Tabora United pointi 7, Simba Sports Club pointi 6, Dodoma Jiji FC pointi 5, KMC FC pointi ni 4. Dar es Salaam Yanga Afrika yeye amekusanya Pointi zake 3, na Tanzania Prison FC akiwa na pointi zake 3, na Pamba Jiji ni pointi 3 na nafasi yake ni ya 10 katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya 11 ni Namungo FC, michezo yake 4 pointi ni 3. Nafasi ya 12 ni Azam FC wana lambalamba kutoka jijini Dar es Salaam, matajiri wa Chamazi hao wakiwa wamekwisha cheza michezo yao miwili na pointi 2 ndizo walizokusanya. JKT Tanzania FC akiwa amekwisha cheza michezo yake miwili na pointi 2 ndizo alizokwisha zikusanya. Huku nafasi ya 13 ni JKT Tanzania FC. Nafasi ya 14 Wagosi kutoka Tanga huko Coastal Union akiwa amekwisha cheza michezo yake mitatu pointi 1 ndiyo alizokusanya. Huku Kagera Sugar kutoka huko Bukoba akiwa amekwisha cheza yeye michezo yake minne na pointi alizokusanya ni pointi 1 tu. Na wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania msimu wa mwaka 2024-2025, anayeshika nafasi ya mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania ni KenGold FC kutoka huko jijini Mbeya, yeye akiwa amekwisha cheza michezo mitatu na hajashinda mchezo hata mmoja wala kudraw, na akishika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-2025.